The entire fraternity of the clergy, led by our bishop, Right Reverend Mashamba, na viongozi wote ambao wako hapa, former Interior CS Dr. Fred Matiang'i, aliyekuwa spika wetu na spika wangu pia Mheshimiwa Muturi, na pia viongozi wote ambao wako hapa including the MCAs na Wakristo wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geithia yugo ni undu wa Mwathani Muriaro. Mimi naitwa Muchangi Karemba, mimi ni mbunge wa kule Runyenjes, na Runyenjes na Mbeere North ni majirani. Nimekuja hapa kwa sababu kama vile Lenny Kivuti amesema, Lenny Kivuti is my friend. We got to know one another kwa hii mambo ya siasa wakati nilikuwa mdogo sana kwa siasa. I would say that siasa yangu ilianzia kwa chama ya Bas kama vile amesema, because in 2013 I was a candidate, na nilikuwa candidate wa chama ya Bas. So nilipata habari kwamba tuliachwa na mama ya Mheshimiwa Lenny Kivuti, na nikasema nitakuja. Samahani sikuweza kuja hapo mwanzo, lakini nilisema mama hatazikwa kama sijafika hapa. So Mheshimiwa Lenny na pia mke wako na familia yenu yote, mimi nasema pole na Mungu awapatie nguvu wakati huu mgumu, kwa sababu mama ya mtu ni mtu wa maana sana, na hatuwezi sema ati kwa sababu ni mzee sasa ati hakuna uchungu. Najua ni uchungu mwingi, lakini Mungu naye atawapatia nguvu. I can recall the many times I have come to Kanyuambora hapa nyumbani na mkanipokea vizuri sana kwako nyumbani, and for that reason nasema Mungu awapatie nguvu sana wakati huu. Si ni vizuri niseme kwamba wakati nilikuwa kijana sana nikitaka kuwa mbunge wa constituency ya Runyenjes, wakati nilienda kutafuta chama ya kutumia ili nipate ushukani wa constituency ya Runyenjes, niliwaambia nilienda nikipiga hodi kwa milango ya chama mingi sana, na kuna chama niliitishwa statement ya bank account because they needed a person who had something kwa bank, but unfortunately the figure that was reading in my bank account could not allow me to be admitted as a member of that party and run as their candidate. But the moment I came and approached Lenny Kivuti, I was not asked how much money I had. I was given a ticket, and through that ticket, I launched my campaigns, and we conducted and ran a very, I would say, even though I didn't win that time, we conducted a very successful campaign, which I will never forget. So mimi sitaki nizidi hapo. Tulikuwa huku tukiongea mambo ya siasa, na nilisema mambo ya siasa haitanizuia kuja kuambia rafiki yangu pole kwa kuachwa na mama yake, kwa sababu siasa sio uadui. Ama namna gani? Mungu awabariki sana. Asante.
Asante. The party you went to and was asked the statement, JB was not the party leader then. Amekuwa party leader recently. Sasa, I want